Kutoka 6:2, Mungu nani? Yehova. Sasa hapo wako wengi, sasa waandike. Kuna Yehova Nisi. Hebu Enoch shika hiyo, ambaye anasimika nini? Kazi yake ni kusimika nini? Ndio kazi yake. Mungu mshindi, Mungu mpiganaji, kazi yake tu bendera. Yehova nini? Nisi. Alafu kuna Yehova Shalom, Mungu wa amani. Yehova Shalom, Mungu wa nini? Wa amani. Yehova Shama, Mungu mwenye nguvu. Yehova Shama, Mungu mwenye nguvu. Kuna Yehova Yire, Mungu anayetoa, Mungu mpaji. Bigabilo, nani amewahi kufika Kigoma? Kuna sehemu moja mwandike inaitwa Bigabilo, ndio maana yake Yehova Yire, Mungu mpaji. Haya, kuna Yehova Sabakitani, Mungu ambaye tunajiwasilisha kwake, tunajisalimisha kwake. Yehova Sabakitani. Lakini pia kuna Yehova Elohim, Mungu Mwokozi. Hao wote ni akina Yehova, kila mmoja ana nafsi, ana roho na moyo wa kwake. Sawa? Haya. Wafalme wa pili, mlango wa pili, 9 mpaka 12, kuna Mungu wa Elia Mtishbi. Wafalme wa pili, mlango wa pili, mstari wa 9 mpaka 12, kuna Mungu wa Elia Mtishbi. Sawa? Alafu katika kizazi cha pili pale mwishoni, ingawaje iko sehemu nyingi nyingi tu, lakini nimechagua tu katika Malaki 4:4 mpaka 6 kuna Mungu wa majeshi. Iko mistari mingi tu inazungumza habari za Mungu wa majeshi. Nimesema Malaki ngapi? 4:4 mpaka 6. Mungu wa nani huyo? Mungu wa majeshi. Kwa mara ya kwanza alirudi pia kwa mara ya pili, tutajua baadaye. Mungu huyo wa majeshi huko pia Mathayo 17:10 mpaka 13. Ingawaje haikuandikwa hivyo pale, utaenda hutaikuta hivyo, lakini ndivyo ilivyo rohoni. Mathayo 17:10 mpaka 13 na Marko 10:9 mpaka 10. Marko 10:9 mpaka 10, huyo Mungu wa majeshi alirudi. Na Isaya 41:2 mpaka 4, Isaya 41:2 mpaka 4 alirudi kwa mara ya pili. Haya, Mungu wa Yesu, Yohana 1:1 mpaka 5. Mungu wa Yesu, Yohana 1:1 mpaka 5. Sawa eh? Alafu kuna Mola. Mola, Matendo ya Mitume 4:24 mpaka 31. Mola, Matendo ya Mitume 4:24 mpaka 31. Mungu ambaye uzao wa Ishmaeli walimchagua. Anaitwaje? Mola. Alafu kuna mwisho, na yeye alikuwa ni Mungu. Katika Wakorinto wa kwanza 15:24 kuna mwisho, na yeye alikuwa Mungu, ila aliambiwa atamkabidhi nani? Haya, sasa anza kufundisha, maana nimeshakupa reference. Maana mnapenda sana reference nyingi. Ila nilikwambia maswali ni nani?
Shika leo ndio nyumba kubwa ya kutisha. Basi unisikilize kwa upendo kabisa kwa hii nusu saa, utapata kitu kizuri. Nimesema kichwa cha habari kinaitwa kilele cha ibada ya Agano Jipya. Ni nani? Ni Mungu Baba. Sasa naomba nianze kwa kusema hivi. Fujo zote ambazo mmekuwa mnaziona kinyume na kanisa, mashtaka yote ambayo mmekuwa mkiona kinyume na kanisa, hata mgeni wetu jana alikuwa anatupa ushuhuda wakati wa mtamtamu kwamba wakati tunaanza kujenga ile wodi ya Mgazi, hata wakati tunaendelea kujenga ile wodi ya Nguruka, maneno yalikuwa mengi sana, mengi sana ya kuchafua, ila anasema sasa hivi yote. Lakini maneno yote hayo ilikuwa kumkataa nani? Mungu Baba. Yote mashtaka yote mnayoyaona mahakamani yote ilikuwa kumkataa nani? Mungu Baba. Yote yote yote, vurugu zote za uongo, uzushi wote, visa vyote na mikasa, kukataa Mungu Baba asije akawa ndio kilele cha nini? Cha ibada katika Agano Jipya. Ilikuwa ni hivyo. Lakini leo kwa kuwa Mungu ameleta moyo mpya, sema moyo mpya, hatimaye Mungu Baba amekuwa kilele cha ibada. Sawa eh? Hebu angalia mstari huu, jana tuliusoma, unavyosema katika Wakorinto wa kwanza 3:9. Wakorinto wa kwanza 3:9 anasema, maana sisi tu wafanyakazi pamoja, sio wa. Kuna tofauti kwa mfanyakazi wa na nani? Pamoja. Paulo naye alijitahidi kuona yanayotakiwa kufanyika sasa hivi. Anasema pamoja, halafu sisi ndio nini? Shamba la nani? La Mungu. Lakini pia anasema sisi ndio nini? Jengo. Kwa hiyo ukisikia huko kote nyuma, hao miungu wote niliokutamkia haikuwa hivyo. Ulikuwa unakuwa mtumishi wa. Ni kweli sio kweli? Mtumishi wa Mungu, sio kufanya kazi na Mungu. Mtumishi wa Mungu. Huko nyuma ilikuwa haiwezekani uwe kufanya kazi na Mungu kwa sababu alikuwa mbali. Sasa leo nimewaletea karatasi ambazo niliwahi kudraft malango mengi yaliyopita, miaka miwili iliyopita. Kwa hiyo nilidraft miaka miwili iliyopita. Sasa naomba hawa makuhani ndio mpewe. Kwa hiyo ina miaka miwili iliyopita nilishawahi kuifundisha, lakini leo nimeirudisha makusudi ili uone jinsi ambavyo Mungu alikuwa wapi? Mbali. Wakumbuke na hao jambo hili tena wale ni ya malango mengi sana yaliyopita.
Mimi naomba moja kama imebaki ili nipate kwa kufundishia. Anakuwa mbali. Nadhani niliwahi kuwachorea ubaoni kwamba Mungu alikuwa anakuwa juu, halafu aliyemtuma anakuwa wapi? Huko chini. Halafu katikati hapa nikawaambia mgeni hamjampa, mgeni hamjampa. Halafu wenyeji si mnafahamu? Manake hii miaka miwili iliyopita nimefundisha nikaigawa hii. Ila naomba mrekebisha hapo. Hapo nilipoandika Isaya 50, sio Isaya, ni Yeremia. Sawa? Hii ni ya zamani kweli. Sawa eh? Hapo nilipoandika Isaya ni ngapi? Ni Yeremia. Nisikilizeni sasa, hata nyie ambao mtapata hii karatasi mtaelewa. Kwa sababu narudia vitu ambavyo nilishafundisha. Sawa eh? Ni hivi. Mungu alikuwa anakaa wapi? Mbinguni. Sisi na waliotumwa kwetu tukiwa wapi? Juu ya nchi. Lakini hapo katikati kulikuwepo na vizuizi vingi vya kuisikia sauti ya Mungu anapokuwa anakuelekeza. Na Mungu alipokuwa anaongea na yule aliyekuwa anamtuma, actually waliokuwa wanatangulia kusikia sio yule anayeambiwa. Ni wengine. Kwa mfano hapa nimeweka vichache tu. Nimeweka ibada za mwilini, unazijua, sihitaji hata kuzitafsiri, unazijua zilikuwepo. Si, unaelewa? Kwa mfano kama unapenda gari sana kuliko Mungu, sio ibada hiyo, itakuzuia usifanyeje? Usisikie. Ni kweli sio kweli jamani? Kwa hiyo ibada za mwilini ziko nyingi, tunaweza ukataja mpaka ukaandika kitabu. Haya, kiuno cha Ibrahimu, si juzi tu ndio tumetoka hapo. Kwa hiyo hicho nacho kilikuwa kinafanyaje? Kinazuia. Hapo sawa eh? Haya, mlima wa Bwana kwa maana ya ufahamu. Si juzi juzi tu ndio ufahamu umerudi. Ufahamu ulikuwa bado uko wapi? Huko. Mnanielewa mpaka hapo? Haya, kuna swala la kuwa mwanamke badala ya nani? Kanisa, au kuwa mwanaume badala ya kuwa nani? Kichwa. Hiyo nayo ilikuwa inafanyaje? Inazuia. Kulikuwa kuna swala la kuwa na nafsi ya mtu badala ya kuwa na nafsi ya nani? Ya Mungu. Kwa ujumla, umeona moyo uliokuwepo ulikuwa hauwezekani kabisa kutembea na nani? Na Mungu. Yaani ni summarize sasa kwamba kwa ujumla wake ni juzi tu umeona kwamba hakuna aliyewahi kulinda nini? Moyo wake. Kwa hiyo hilo ndilo ambalo linasababisha sasa Mungu abaki ni wangapi? Yaani abaki ni peke yake, awe ndani yako. Yaani ni hivi. Unajua hii point imetoka wapi? Kwamba tulikuwa watumishi wa nani? Kwa kuwa yuko wapi? Ila sasa hivi wafanyakazi pamoja, kwa sababu tuko naye. Inaingia hiyo? Nirudie. Haya. Tulikuwa watumishi wa nani? Wa Mungu, kwa kuwa yuko mbali na vizuizi ni vingi, na tunasubiri kutoa hesabu akija. Ila sasa hivi anaonekana kwa sura yako, maana moyo ulionao ni wa kwake na sura ulionayo ndio moyo wake mpya wa sasa hivi, usiokumbuka mambo ya zamani. Ndio maana Paulo akaandika mambo ya sasa hivi kwamba tu wafanyakazi pamoja na sio watumishi wa. Huko nyuma hata mikono ya kufanya kazi kwani ilikuwepo? Wote tulikuwa kikono. Unajua maana kikono? Una mikono. Yaani mikono ya kazi tulikuwa hatuna. Kuna mwingine alikuwa anafikiria na mikono kumbe ana gongo. Sasa tunayo mikono kwa sababu ya moyo wa nani? Wa Mungu unaolindwa na nani? Na yeye. Na utayari wa kufanya kazi na Mungu, kutembea naye sasa hivi tunao, lakini zamani tulikuwa hatuna.
Umeona katika Mathayo 21:41 kwamba hata kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne, hata baada ya unyakuo tulikuwa bado ni wapangaji.